Tukiangalia judgment ambayo iliandikwa kwa maneno mingi lakini with almost zero substance. Na ningetaka kwanza kusema ya kwamba sisi kama DCP Embu chapter kwanza tunakataana na hiyo judgment kabisa, na kukataa judgment hiyo kabisa na kudisagree na hiyo judgment, we base our argument kwa maneno matatu, na nitasema ya kwamba mimi as a member of parliament and as a legislator niko na information ya the executive ya nchi ya Kenya ikiongozwa na rais kujaribu kusukuma koti la Kenya na kuhakikisha Wakenya hawapati justice na hawapati haki yao katika koti. Wanatumia mbinu mingi sana, na one of the ways wametumia kufanya hivyo ni ile mmesikia bill imepitishwa inaitwa Judges Retirement Benefit Bill ambayo ilipitishwa hivi majuzi, na hiyo bill imetumika kupata favorable judgment kwa makoti kwa maneno ya serikali. Judges Retirement Benefit Bill ni bill ambayo imesukumwa na executive. It was tabled katika bunge la kitaifa na Kimani Ichung'wah, na hii bill ambayo ina highlight some benefits za judges imetumika hata jana kuhakikisha Honorable Rigathi Gachagua apati haki yake katika koti. Na mimi nataka kuaddress leo the Chief Justice. Nimwambie hii Kenya yetu kutoka mwaka wa 2007 tumekuwa na clean up katika judiciary. Mimi nataka kuomba Martha Koome, the Chief Justice of the Republic of Kenya, tafadhali katika tenure yako kama jaji mkuu, isikuwe ni hii wakati ambayo tutarudi katika enzi ya ununuzi wa justice katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.